Kwa upande wa mazao ya kilimo tuna nanasi, tunalima nanasi, tunazalisha tikiti, tunazalisha pilipili hoho, tunazalisha kabichi na tunalima pia hizi migomba ya aina gonja na pia. Lakini kwa upande wa mifugo tunafuga bata mzinga, mbuzi, kondoo, ng'ombe, samaki aina kambale. Yes.
Ni kitu gani hasa kilikusukuma kuachana na taaluma yako ya udaktari ukaamua kuingia kwenye swala la kilimo, kitu ambacho hakijazoeleka na sio rahisi kwa mtu aliyesoma kwenye taaluma kama hiyo kuachana nacho?
Na mingine. Baada ya kuwa ni daktari kwa miaka kadhaa, kwa sababu nimemaliza Muhimbili mwaka 2012, baada hapo nilifanya kazi kwa miaka 5. Lakini nikuja gundua kule mahospitalini watu wengi waliolazwa mahospitalini, sababu kubwa ya kulazwa kwao au kuja hospitalini au kuugua ni kwa sababu namna wanavyokula. Kwa hiyo chanzo cha magonjwa mengi, narudia, ni namna tunavyokula na tunavyoishi. Kwa hiyo niliona kwamba badala ya kwenda kusubiri mgonjwa kule hospitalini, anigongee kule hospitalini nimpe mwandikie dawa Panadol ama dawa gani, niliamua kwamba niende kwenye upande wa pili, niende kwenye kilimo kwa ajili ya kufanya kinga. Pamoja kwamba kilimo nifanye kinga, lakini ni biashara pia, kwa sababu pia nazalisha pesa mara tatu mara nne ya ule mshahara ambao nilikuwa napata.
Kuna mtu alikushawishi pengine, au kuna mfano uliona kwa mtu ukasema sasa na mimi naiga huu mfano hata kama na elimu ya udaktari?
Mimi kidogo ni pamoja kwamba ni daktari na nina asilia kwamba ni mjasiriamali, lakini ujasiriamali haujaja tu kutoka hewani. Ni msomaji wa vitabu. Nimesoma vitabu mbalimbali, kitabu kimoja hapo cha kwa mfano bwana mmoja aitwa Robert Kiyosaki. Huyu nimesoma mambo ya ujasiriamali kwa mapana. Lakini natumia vizuri mitandao ya kijamii kama kijana. Siendi kwenye mitandao ya kijamii kutizama mambo ya mipira ama naweza katizama, lakini hainichukulii muda mwingi. Natizama fursa za biashara, natizama fursa za ujasiriamali, na kwa hiyo muda mwingi nimesoma vitabu, nimetumia mitandao ya kijamii kuangalia watu wengine Zambia wanafanyaje, Ghana wanafanyaje, Kenya wanafanyaje. Kwa hiyo nikajifunza kwamba kumbe huku kwenye kilimo kuna fursa kubwa. Yeah.
Unafikiri unaizungumziaje sekta ya kilimo kwa mkoa wa Kagera? Tathmini yako.
Ukitizama Kagera kwanza kwa eneo ni kubwa, tuna eneo kubwa sana, ardhi kubwa ina maana yake. Alafu pia hali ya hewa, tuna mvua za karibu mara mbili kwa mwaka. Lakini pia ukitizama fursa za masoko kibiashara, ina maana tuna nchi jirani zaidi ya tatu hapa. Kwa hiyo fursa za biashara, fursa za kwamba hali ya hewa, fursa za kutizama kwamba tuna ardhi kiasi gani, ni fursa nyingi. Kwa hiyo niona kwamba kwa upande wa Kagera kama tukiamua kuwekeza kwenye kilimo na mifugo tunaweza kufanya vizuri zaidi kuliko mkoa wote ule.
Tumeishawekeza sasa? Unafikiri watu wa Kagera wameshaichangamkia hii fursa na kuitumia ipasavyo?
Wakati wa ufunguzi wa maonyesho ya Nane nilikuwepo hapa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya alizungumzia kwamba mkoa wa Kagera fursa kwa uwekezaji tuko chini ya 2%. Chini ya 2%. Kwa hiyo katika hali hiyo kwamba uwekezaji mkoa wa Kagera ni chini ya 2%. Kwa maana hiyo hii ni kwamba watu bado hatujawekeza vya kutosha. Hii iwe mwanga, maonesho haya tunamechukulia kama mwanga kwa watu wengine, au hii taarifa ambayo inatoka iwe mwanga kwa watu wengine kwamba tuwekeze zaidi, kwa sababu fursa za kilimo bado zinalipa.
Wewe umeshiriki kwenye maonesho haya ya Nane Nane ambayo yanahitimishwa kwa siku ya leo.
Yeah.
Mwitikio wa watu kufika kwako na kujifunza hasa vijana ukoje?
Kwa kweli nishukuru Mungu. Hata wewe mwandishi wa habari hapa naona ni kijana na naona umeambatana tena na vijana wengine. Hii ni fursa kwamba mnaona kwamba kilimo mna kipaumbele. Mmekuja hapa, nafikiri hapa ni mara ya pili, na kuna vijana wengi sana hapa wamekuja, wamechukua mawasiliano na tumewahamasisha kwamba waishie kukaa vijiweni, waishie kufikiria kwamba kazi tu ni kuajiriwa tu maofisini. Kuna kazi ambayo ukafanya kuanzia pale pale nyumbani ulipo ukafanya. Kwa hiyo wamekuja kwa wingi sana.
Ndio.
Na tumewahamasisha waendelee kufuatilia semina zetu za ujasiriamali kupitia mitandao ya kijamii, mambo ya ujasiriamali.
Ndio, anakusikiliza kijana aliyeko Muleba ambaye hakubahatika kufika hapa kwa siku ya leo, kijana aliyeko Ngara, aliyeko maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kagera na nje ya mkoa wa Kagera. Una lipi la kumwambia kuhusiana na swala la kilimo na ujasiriamali?
Tutoke vijana, tutoke tufanye kilimo, tuwekeze, tuache kulalamika au kuwa tegemezi, tuache vijiwe, tuache masuala mengine, kufuatilia taarifa ambazo hazifai. Kwa mfano nafikiria kitu cha kwanza tuanze na kubadilika na vitabu tunavyosoma, marafiki tunaongea nao, taarifa tunazoangalia kama au redio tunazosikiliza taarifa zake, tutafute taarifa ambazo zitatunufaisha, kwa sababu mimi kama nilivyosema hapo awali kwamba mabadiliko yangu nilivyo hivi leo ninavyofikiria ni kwa sababu namna watu naoishi nao, marafiki zangu, vitabu ninavyosoma, nikienda kwenye mitandao ya kijamii ninavyotumia ile mitandao na tafuta mambo siku zote ya kunisaidia.
Nakushukuru sana.
Shukrani sana.